Kiwango gani unastahili kulala wewe, na kiwango gani unastahili kumtumikia Mola wako, na kiwango gani unastahili kufanya yengine ya kidunia na kazi za kidunia. Anaendelea anasema, fa idha tafakkara fi al-lubthi fi al-janna au an-nar alima annahu la nihayata lahu. Mwanadamu akijifikiria ni kiwango gani ataishi peponi au motoni, hapo atafika naelewa kwamba ni umri usiokuwa na mwisho. Tukufu Islam, ukijaliwa kuingia peponi, Allah tujalie sote miongoni mwao, utaishi umri usiokuwa na mwisho. Subhanallah, utaishi umri usiokuwa na mwisho. Fa idha aada ila an-nadhari fi miqdari baqaihi fi dunya faradna 60 sana mathalan fa innahu yamdi minha 30 sana fi an-nawm. Ibn Jawzi anasema sasa njoo tuchakachue habari za umri wa duniani, njoo tuchakachue habari za umri wa duniani. Eti fa idha tafakkara fi, anasema fa idha aada ila an-nadhar fi miqdari baqai fi dunya, tazama kiwango chako cha kubakia wewe duniani. Faradna 60 sana, kama vile vile kisa alisema Imam al-Ghazali, tufaradhishe umeishi duniani miaka 60. Faradhishe umeishi duniani miaka 60. Fa innahu yamdi minha 30 sana fi an-nawm. Tushike wewe ni mzee wa kulala, yani ni mtu ambaye unajipa pole katika usingizi wako, huna neno, ukilala kabisa una enjoy. Kuna mtu anakuambia mimi na enjoy kwenye kulala, sawa. Tukisabia wewe ni mtu wa kulalalala sana, miaka 60 umelala miaka 30. Mtu analala mathalan saa 8 au mtu unalala saa 12, Sheikh, umelala saa 8 kwa siku au unalala saa 12 kwa siku, miaka 60, saa 12 umelala, saa 12 uko macho, maanake umelala miaka 30 uko unangoroma. Wa nahun min 15 fi siba, umebakiza miaka 30. Tukinyofoa ile miaka yako ya utotoni, tutakukuta una miaka 15 ulikuwa unasubiriwa kalamu haiandiki. Fa idha hasaba albaqi kana aktharuhu fi shahawati wal mata'im wal makasib. Kwenye ile 30 tukitoa ile 15 kumebakia 15. 15 iliyobaki tukiichunguza na yenyewe vizuri, tukaipigia hesabu vizuri bitadqiq, kwa utulivu, kwa mathematics, tutajikuta au tutakukuta una miaka fulani umepoteza, ulikuwa kwenye matamanio, uko kwenye matamanio yako, hapo unakuwa uko kwenye ibada. Mathalan umestarehe na mke wako, au almataim, au umekaa uko nakula, sio ibada, uko nakula. Walmakasib, labda umeenda kazini, uko kazini, kazini sio ibada. Pamebaki mingapi ya akhira? Fa idha khalasa mali al-akhirah fi shahawati wal mata'im wal makasib, tukinyofoa ile miaka ya akhira, tukinyofoa ile miaka ya akhira, Katika ile miaka ya matamanio na miaka ya uko na kula au na miaka uko na kula na miaka kazini, yani kazini kwako mathalan mtu unatumikaga saa 6 tushike saa 6, tuhesabu zile saa 6 zote kwa miaka 60 au kwa miaka yote ulitumikaga. Fa idha khalasa ma lil akhirah wajada fihi min ar-riya'i wal ghafla kathira. Tutizame sasa miaka iliyobaki ya akhira, ile miaka ambayo uko unafanya ibada na yenyewe bado haijasalimika Sheikh. Kuna ibada ambazo umefanya palikuwa karia, unafanya ibada yako kama mtu uko kwenye ibada yako mathalan sala ukaweka ria, haikubaliwi. Au umeswaumu ukaenda ukahadisia bana, mimi leo nimeswaumu. Aya, wal ghafla kathiran, umeswaumu umetangaza saumu yako kwa ria ili watu wajue unakuwa na saumu ya sunna. Au umesali ukahadisia watu, au ukaona macho ya watu ukaboresha. Au umesoma Qur'ani ukaona ukamuona mtu ukataka ajue kama uko unasoma Qur'ani. Hiyo ni katika miaka ya ria au ni katika ibada za ria, hazikubaliki hizo ibada. Ibn Jawzi anasema fabimadha tashtari alhayata alabadiyya, kumebaki miaka mingapi ya wewe kununua maisha ya milele? Miaka 5 tu maskini. Tukihesabu miaka yako ya ibada sawa sawa, mtoto wa miaka 60 ibada yako ya kweli utakutana na miaka 5. Mtoto wa miaka 60, na Allah ndo alikupa hiyo umri, huyo umri wote miaka 60. Hivi huoni haya kweli? Unamwabudu Allah miaka 5 ndio umeabudu Allah sawa sawa. Tena hapo ni miaka 5 ni kwa mtu ambaye aliabudu ndio mcha Mungu. Alikupa miaka 60, unapigiwa hesabu 5 ndio impa Allah. Na ibada zetu nyingi zimejaa riya. Masalafu salih watukufu wa Kiislamu walikuwa wanajikinga na riya mpaka al-Imam al-A'mash anasema kuntu inda Ibrahim an-Nakhai wa huwa yaqra'u fi al-mushaf. Siku moja nimekuwa pamoja na Ibrahimu an-Nakhai yuko anasoma Qur'ani kwenye mushaf. Fasta'adhana alayhi rajulun, akaja mtu akamuomba nafasi, akapiga hodi kuja kumtembelea. Faghatta al-mushaf, akafunika mushaf. Waqal, akasema la yarani hadha anni aqra'u fihi kulla saa, nafunika mushaf ili huyu jamaa asinione kwamba kila siku ninasoma Qur'ani kila saa. Lakini leo mtu akitaka kufanya ibada mpaka itangazishe. Wa innama thamanu hadhihi saat, watukufu wa Kiislamu, thamani yetu sisi ni hichi kiwango cha muda tuko duniani. Wallahi watallahi, usipotezi hata dakika, usipotezi hata sekunde. Fakaifa wa anta tudayya yawman kamila, ikiwa haifai kupoteza sekunde, haifai kupoteza saa, inakuwa vipi unakutana na mtu siku nzima aliipoteza, siku nzima hajafanya mambo ya kumridhisha Allah. Kuna watu yaani wako na ugonjwa wa kuchati. Kuna mtu mwingine iko na ugonjwa wa kuona maseri. Kuna mtu mwingine iko na ugonjwa wa kuona mechi mipira. Kuna mtu mwingine iko na ugonjwa wa kutembea hovyo. Ya subhanallah. Mtu siku nzima ukisabia umefungua msahafu mara ngapi? Wakati mdogo maskini. Umechati mara ngapi? Kuna mtu akiamka kitu cha kwanza akilini mwake ni kuchati, kufungua simu yake, anaweka connection, anaweka internet, anawajibu watu wote walimwandikia. Kuna mtu akosekanage hewani, wakati wote utamwandikia anakujibu. Ni wakati gani yeye anasoma Qur'ani maskini? Ni wakati gani anasali sala ndefu? Ni wakati gani anafanya dhikri? Watu hawana hata wakati wa kufanya dhikri, Sheikh, wakati wa kufanya dhikri hata barabarani mtu anachat, hana wakati wa kufanya dhikri. Dhikri ya asubuhi na jioni ishaga sahaulika. Kupitia Qur'an ni jambo ambalo halipo tena.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia vipi Abdullah ibn Amr ibn al-As, iqra'i al-Qur'ana fi kulli shahr. Hivyo ndio Mtume anamwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, iqra'i al-Qur'ana fi kulli shahr, jitahidi Abdullah uwe unasoma Qur'ani kila mwezi unaimaliza. Ikianza tarehe moja, leo tuko tarehe za mwisho mwisho, ushafika juzu gani hivi? Tarehe za mwisho mwisho ushafika juzu gani? Tuko tarehe 27 takriban, mwezi unataka kuisha, mwezi wa Muharram. Wewe umefika juzu la ngapi? Jibu hamna. Mwezi mzima uliupoteza, utaulizwa huo mwezi. Thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im, mtaulizwa, utake usitake, utaulizwa hizi neema, mtaziulizwa. Neema ya wakati, neema ya pumzi, neema ya uhai, utaulizwa wallahi. Watukufu wa Kiislamu, hivyo ndio kisi Mtume anamwambia Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar alimjibu aje? Soma Qur'ani kila, yani kumwezi juzu moja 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 umalize mwezi mzima musahafu. Alimjibu aje? Mtume, niko na watu wenye kuchati wengi, tunachati na watu wengi, wakati ni mdogo, kazi ni nyingi, kazini kule nafanya saa 8 niko kazini. Ndio kisa alimjibu. Qala inni utiqu akthara min dhalik. Ili swali hili ukimuuliza, ukimwambia mtu wa leo jitahidi usome Qur'ani kila mwezi umalize Qur'ani nzima, mtu wa leo atakwambia siwezi. Lakini sikia jinsi Abdullah bin Amr alimjibu Mtume, akamwambia inni utiqu akthara min dhalika, Mtume mimi naweza zaidi ya siku, mwezi ni siku nyingi. Hivyo ndio kisa alimjibu wallahi. Famazala hatta qala, Mtume akamwambia basi siku 20. Akamwambia siku 20 ni nyingi sana kwangu, nipunguzie. Wakapelekeshana hivyo mpaka Mtume akamwambia basi kwenye wiki jitahidi uimalize kwenye wiki. Akamwambia siku wiki pia na yenyewe ni nyingi, mpaka walifikia kwenye siku 3. Mtume akamwambia la tazid, Mtume akamwambia usizidishi, sitaki usome Qur'ani umalize Qur'ani yote kwenye siku 2, siku moja sitaki. Ndio inabidi kumalize, imalize kwenye siku 3. Leo watu wanasoma hitma wanaimaliza Qur'ani kwa siku moja. Eti tunataka tusomee nchi ya Tanzania, sijui rais wa Tanzania tunamsomea hitma, wanamsomea hitma kwa siku moja. Hakuna maddu allazim, hakuna maddu almuttasil, hakuna mim mushaddada, hakuna nun mushaddada, hakuna idgham, hakuna ikhfa, hakuna iqlab, hamna. Qur'ani haipi haki, hakuna tafakkur wa tadabbur, kujifikiria. Qur'ani haijuzu, haikubaliwi Sheikh. Kadha ajma alqurra, hivi ndio kisi walivyokubaliana wana wa qiraat wasome Qur'an, wanakubaliana kama Qur'ani haiendi chini ya visomo hivi vitatu: at-tahqiq, at-tadwir, al-hadr. Kisomo cha haraka katika hivi visomo vitatu ni al-hadr. Hichi kisomo maddu al-muttasil unaipa harakati 4, lakini mimu mushaddada inapewa haki yake na nunu mushaddada na ikhfa na idgham na iqlab na maddu lazim, harakati 6. Unasoma hitma alhamdulillah rabbil alamin wal dhalin fulani min dhalika kitabu, ndio Qur'ani. Inabidi watukufu wa Kiislamu tujichunguze sana hali zetu na muda wetu. Muda ni mchache na ibada ni nyingi sana. Acha ni nukuu ili neno la al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah kama nasaha kabla sijaangua nanga kwenye darasa langu la leo. Imam Adh-Dhahabi anasema yambaghi lil'alim an yatakallama biniyatin wa husni qasdin, inafaa mjuzi shehe, unapotaka kuzungumza zungumza kwa nia na malengo mazuri.
Kabla ya kutoa mawaidha.